Inakuwaje mtu wangu wa nguvu, karibu tena German TV. Jina langu ni German the Lioness Voice, the only person with the unique voice. Bwana, hii ni G Update, sehemu salama kwa ajili ya kupata update zote ambazo zinatokea ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Bwana, leo ninaruka masafa marefu mpaka huko nchini Marekani. Bwana, kuna nini nchini Marekani? Bwana, msanii maarufu na milionea mkubwa sana huko nchini Marekani anajulikana kama Rick Ross ama Rich Rover ni mmoja kati ya wasanii, lakini amekuja kivingine kwa sasa hivi. Ametaja wasanii ambao atatamani kufanya nao kazi na anaenda kufanya nao kazi obviously. Yes, mmoja kati ya wasanii ambao amewataja ni Yammy pamoja na Diamond Platnumz, na pia amesema kwamba hii ni tour yake ya kufanya collaboration ya music kutoka hapa Tanzania pamoja na nchi zote za Afrika. Kiujumla tunasema ni tour ya yeye kufanya mziki au collaboration na wasanii wa Afrika. Ikumbuke kwamba kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye ni tunasema hii inaweza kawa ni kazi yake ya pili kuweza kufanya naye kazi, maana tayari alishawahi kufanya naye kazi na tuliona ilimtambulisha vyema Diamond na pia ilimpa mashavu mengi sana Diamond. Na lakini kwenye upande wa Yammy ni msanii wa kike ambaye Rick Ross ameweza kumtaja, na hii kwake inakuwa ni shavu kubwa sana kwa kuwa yeye ni msanii ambaye anaingia, ni upcoming artist, lakini mziki wake na jinsi mashairi yake na jinsi yeye mwenyewe anavyojipromote, au tunasema lebo ya African Princess inavyompromote, imeweza kumpa shavu kamili la kuweza kupata chance ya kufanya kazi au kufanya kolabo ya mziki na nguli wa mziki kutoka nchini Marekani, nikimzungumzia Rick Ross. Rick Ross amekuwa ni msanii ambaye ana trendi sana kutokana kwamba tukikumbuka kwa hapa Tanzania, story yake kubwa ilikuwa ni yeye kuwa na ukaribu pamoja na msanii au tunasema msanii mfanyabiashara mkubwa, nikimzungumzia Hamisa Mobetto. Yes, hii ilikuwa ni headline kubwa sana, lakini ukiachana hiyo pia headline nyingine ni kwamba alishawahi kufanya kazi ya kutangaza vinywaji vyake vya Belea na msanii wa hapa hapa nchini nikimzungumzia Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa sasa hivi bwana Rick Ross anakuja kivingine. Mimi nikwambie tu kwamba nikuachie usikilize hiyo clip, ujisikilize mwenyewe unajipata kujiaminisha kwamba ni kitu gani Rick Ross anaenda kufanya. Yes, huyu hapa Rick Ross, msikilize.
This is a one of one. We want to do a project in Africa with African artists. And not just African artists. Let them know, Brett. We want to incorporate artists from where?
Ghana, Stone, Yemi, Diamond Platnumz, Chaco.
Stonebwoy.
We got you all. We're going to do it in how many songs you want on the album?
Okay, umeweza kumsikia vyema. Yes, Rick Ross, Rich Rover, msanii kutoka Marekani, ni wasanii gani ambao yeye anaenda kufanya nao kazi? Lakini amesema ni kama wasanii 20, yes, na si sehemu moja tu labda Tanzania, hapana, ni Afrika nzima. Anazunguka kwenye miji mizima ya Afrika sehemu mbalimbali kuweza kutafuta wasanii na kuweza kufanya nao kazi. Bwana, hii ni G Update na mimi ni German, the Lioness Voice, the only person with the unique voice. Nimekuletea hii hapa story ya kumake headline ya siku ya leo. Bwana, mimi nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tupo comment yako ya kibabe, huenda utapata kitu fulani vicha kibabe. Lakini pia usisahau kusubscribe. Yes, hapo kwenye page yako unaona kineno kimeandikwa subscribe. Ukibonyeza utakutana kikengele pale. Bonyeza na utakuwa umetisha kinoma noma. Bwana, mimi nikushukuru sana, mimi niseme tu nawapenda sana. Endelea kufuatilia German TV kwa ajili ya kupata habari kamili za ndani na nje ya Tanzania. Bwana, German TV, sisi na jamii, na jamii yenyewe ni nyinyi hapo. Bwana, God bless sana, mimi nawapenda sana. I love you.